Mtazamaji hujambo na karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN. Japo kidogo tumeanza kuchelewa kutokana na michuano ambayo ilikuwa ikiendelea, lakini si jambo kwa sababu tutakuwa tumekuandalia mengi zaidi katika kipindi hiki, tukiangazia ule mgomo wa wauguzi unaoendelea nchini. Kufikia sasa bado suluhu haijapatikana. Kuna mkutano uliopangiwa kufanyika leo, sijui kama ulifaulu au kuzaa matunda. Leo tuko naye Halima Adan ambaye ni katibu wa wauguzi katika kaunti ya Machakos. Karibu sana.
Asante Zubeida.
Muda usiokuwa mrefu utakuwa ukitueleza ni kwa nini mkutano huo haukufaulu, utakuwa ukitueleza ni kwa nini mnagoma, na ndiposa pia tunakushirikisha mtazamaji, tukikuuliza, je, kwa maoni yako wewe binafsi unaona kuna sababu ya wauguzi kuwa katika mgomo? Je, wauguzi nchini wana sababu ya kuwa katika mgomo? Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tuelekezee maoni yako, tutayajadili muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza mtazamaji, tuanze kwa kuangazia vidokezo. Wagonjwa waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya kaunti huko Nakuru wavunja ua na kuondoka hospitalini kutokana na mgomo wa wauguzi.
Kuwauliza kwa heshima, kwa unyenyekevu, kwanza safari hii muingie na tutembee pamoja.
Rais Uhuru Kenyatta aongoza mkutano wa Jubilee katika kaunti ya Trans Nzoia akijitayarisha kwa ziara ya kesho. Na katika suala nyeti tunajadili kuhusu matatizo yanayokumba sekta ya afya wakati huu ambapo kuna mgomo wa wauguzi nchini. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeharamisha ushindi wa Bi Wavinya Ndeti katika mchujo wa chama cha Wiper kugombea ugavana wa Machakos. IEBC imesema kuwa Wavinya hakuwa alichaguliwa kinyume cha sheria katika mchujo wa Wiper. Kadhalika, IEBC imemzuia Wavinya kugombea ugavana wa Machakos. Akizungumza kwa njia ya simu, Wavinya amesema kuwa alikihama chama cha Uzalendo na kujiunga na Wiper zamani. IEBC inadai kuwa Wavinya alichaguliwa katika Wiper akiwa mwanachama wa CCU. Na mtazamaji, tunafanya majadiliano naye na mahojiano na tutakuletea taarifa hiyo kwa kina katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Kizaazaa kilishuhudiwa katika hospitali ya kaunti ya Nakuru baada ya wagonjwa waliojawa na ghadhabu kutoroka kwenye wadi zao wakikariri ukosefu wa matibabu kutokana na mgomo wa wauguzi unaoendelea nchini. Wagonjwa hao waliokabiliana vikali na mlinda lango walisema kwamba wamechoka kusubiri matibabu na kwamba wameamua kujitafutia huduma kwenye vituo vya kibinafsi.
Hospitali nimekuja hapo tangu mwezi wa 4 tarehe 16 mpaka saa hii. Nimeshinda hapa sijatibiwa na nilivunjika mguu mara mbili. Usaidizi hakuna. Kulipa ilipwa. Alafu huko tunafanya nini? Hakuna dawa ya uchungu, wamefungia yote.
Na sasa hii nimemaliza siku 4 hii mguu haijaoshwa na vigozi nimevunjika mara mbili. Na hapa juu hakuna nyama. Hakuna nyama, hii mguu yangu ilivunjika yote. Siku 4 bila kuoshwa. Halafu anakuambia nasi alienda na funguo, sijui huyu eti subiria. Hakuna madawa. Sasa sister, nikikata mguu ndio furaha yangu ama ndio furaha ya nani?
Nilipokuja hapa nilipigwa picha nikaambiwa nimevunjika shingo side moja. So nikaambiwa ninunue plate ya kuwekwa. Nikafanya bidii on Wednesday nikalipa 60,000. Nikiexpect naambiwa Friday nitapelekwa theater. So Friday ikafika, sikupelekwa theater. Ikawa nipelekwe Tuesday. Monday ikafika, hiyo Monday saa 6 wakasema wana mgomo.
Swala hili ndilo linatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kwa maoni yako unadhani kwamba wauguzi nchini wana sababu ya kuwa katika mgomo? Endelea kututumia kauli zako, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukilijadili swala hili. Lakini kwingineko, viongozi wa kidini nchini chini ya mwavuli wa Dialogue Reference Group wamekosoa matayarisho kwa uchaguzi mkuu, ikiwemo kuidhinishwa kwa viongozi walioorodheshwa na tume ya EACC kuwania uongozi. Viongozi hao wanajumuisha Wakristu, Waislamu na viongozi wa Kihindu, wakipanga kutoa mwongozo kwa uchaguzi wenye amani.
IEBC owes Kenyans an explanation. How come people cited by an agency which is constitutionally mandated to operate in that area have been casually cleared by IEBC? What was the criteria that was used? We recognize that there seems to be a weak law in the implementation of Chapter 6. But we would like to see the burden pushed to candidates that are cited for corruption to prove that they are not, rather than IEBC appearing complacent in the face of such allegations.
We urge Kenyans to resist these attempts with all their hearts. Remember that the gift you are given now are not in any way comparable to the damage such corrupt leaders will have on your life once elected.
The veracity or lack thereof of the August 2017 general elections rests wholly on the IEBC. There is therefore a great need for the Commission to take various measures to assure the nation of their readiness for the elections.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hii leo wamezuru eneo la kwanza kaunti ya Trans Nzoia, ambako wamepeana zaidi ya hati miliki 100,000 za ardhi. Rais na naibu wake pia wametoa takriban shilingi milioni 200 kwa kituo cha kuzalisha ng'ombe cha Bull Center kaunti hiyo. Wamewarai wapiga kura eneo hilo kuwapigia kura kwenye uchaguzi mkuu.
Asanteni sana, asanteni sana.
Nyinyi watu wa Trans Nzoia, mimi nawauliza, mnasema mtatembea na Uhuru Kenyatta tufanye kazi, ama nyinyi mnataka kuendelea na ile mtu ya kitendawili na mpira hapa na mpira pale? Mnataka mambo ya mpira huyu mpira yule, kitendawili hapa kitendawili pande ile?
Tukiwa tumekuja kama wanajubilii kuwauliza kwa heshima, kwa unyenyekevu, kwanza safari hii muingie na tutembee pamoja ndani ya serikali ya Jubilee ikifika mwezi wa 8 tarehe 8.
Baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Busia wameapa kutovunja bunge hadi serikali ya kaunti ya Busia itakapotoa maelezo kuhusu matumizi ya shilingi milioni 46 kati ya 56 zilizonuiwa kutolewa kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini. Wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Namboboto na Mbuku Vincent Obisa, wawakilishi hao wamesema idadi kubwa ya wanafunzi wamesalia nyumbani kwa kukosa karo licha ya afisi ya msimamizi mkuu wa bajeti nchini kuthibitisha kuwa pesa hizo zilitolewa.
Na kulingana na ripoti ambayo ilitoka kwa Control of Budget, milioni 65 zilitolewa na Control of Budget zipeanwe kwa wanafunzi ambao walihitimu kupewa hizo bursaries. Na kwa mshangao mkubwa, ripoti ya kamati ya bunge ya elimu ilipokuja kwa bunge jana, tulikuta ya kwamba hizo pesa elfu milioni 46 hazijulikani zilienda wapi. Zile vile tuliambiwa katika hiyo ripoti ni kwamba milioni 15 ndio ziko katika hazina ya Department ya Education, na tena tulisikia kwamba katika hizo milioni 15, milioni 10 tayari zimepelekwa katika Busia Teachers Training College.